Pamekuwa na watu wanaoshinda chaguzi ambao Mungu aliwaambia you are the king of this nation, lakini mfumo ukawa tempered, akatangazwa. Na Mungu ameniambia nije niwaambie Watanzania, Mungu anamtafuta mtu atakayesimama katika kiti cha ufalme Tanzania. Mmenisikia vizuri? Mtu ambaye ni chaguo lake, God's chosen king and not self-elected king. Lakini huyo God's chosen king ana prophecy tayari, alishapewa nabii, lakini kuna mchakato wa yeye kuingia pale. Unabii haumbabaishi asiye chaguo la Mungu. Unaanza kuelewa vizuri eh? Kuna nafasi kanisa inapaswa kusimama kuhakikisha God's chosen king anaingia kwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini amesema Mungu hivi, tangu mwaka 1995 Tanzania imekuwa inaongozwa 90% na watu ambao sio chaguo la nani? Last time nikasema kwamba naliona kikao wanataka kumpitisha rais mwaka huu. Amen. Alafu kile kikao kinasema kwamba aondolewe, lakini anatokea mmoja anasema kwamba mpeni nafasi, kikao kinachokuja atuambie sababu kwa nini anatamani kuendelea kwenye kiti. Sasa ukiangalia mitandaoni kuna watu wanasema tumechoshwa nyinyi manabii. Mnafanya, we don't care, kwa sababu maandiko yanasema hivi, mtu wa namna ya mwili hawezi kuyapokea mambo ya nini? Huwezi ukaelewa tukisema mambo kama haya. Unasema kwamba wanasema kupata maarufu. Anayetangaza kuwa maarufu ni Mungu, sio watu. Bwana asifiwe sana. Na hatuhitaji umaarufu kupitia mambo kama haya. Sisi tunatii kile ambacho Bwana ametutuma ukisema. Na sometime tunajilipua. Do you think ni very simple? Ehe, tunatii. Mungu amesema nenda ukatangaze. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ananiambia kwamba mwaka huu anamtafuta mtu, hatafuti chama. Hiyo statement ikumbukwe. Aliniambia kwamba ninatafuta mtu, akasema niko tayari kumuinua mtu kutoka upande wowote. I don't care. Kwa sababu watu wamechoshwa. Mungu anatafuta nani? Mtu. Mungu anatafuta mtu, hatafuti farasi.